Katika kipindi cha pili dakika za mwishoni.
Obviously ni kucheza na plan. Yaani michezo hii haihitaji si marathon. Michezo hii ni point nyumbani, unachukuaje point nyumbani then unaangalia mechi zinazokuja. Kwa sababu mechi zinazokuja ni mbali sana.
Somo gani mlilipata katika mchezo ule ambapo waliwafunga goli la jioni, leo mmekuja kufanyia marekebisho?
Obviously ni ku consider goli. Kwa hiyo usipo consider obvious utapata. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mwalimu alikuwa anatueleza kila siku na tumefanya hivyo na nadhani kila mmoja ametoka na furaha uwanjani.
Benchikha ni kocha wa aina gani kuweza kufanya naye kazi? Ameonekana akitoa nafasi kwa wachezaji tofauti tofauti ambao hatukuwaona uwanjani muda mrefu.
Chukua hiyo bro, ni kocha wa aina yake. Yaani ni zaidi ya kocha.
Na nafasi yenu kuingia kwenye robo finali mnaiona kutokana na kundi lilivyo?
Actually leo ndo ilikuwa do or die. Kwa hiyo kama leo tumepata tatu, inshallah mtuombee. Next time tutapata tatu na sita zingine zote.
Asante.
Thank you so much.
Ninyi kama wachezaji, kuna wakati mashabiki huwa wanawapiga kelele timu ikifanya vibaya, huwa mnaipokeaje kama wachezaji?
Moja ya kitu mwalimu wetu hataki ni hicho, kucheza na mashabiki. Anataka ucheze kwa plani yake. Kwa hiyo sisi tukifuata plani yake, washabiki wanaweza kuwa wanataka hichi, lakini sisi tunasimama kwenye plani ya mwalimu anachokihitaji.
Tunaweza kusema kwamba mashabiki wa Simba wamtegemea Abdallah mwingine kabisa wa tofauti baada ya kuanza kupewa nafasi leo.
Asante. Obvious, this is football. Yaani mpira ni kitendo cha nafasi tu. Leo umeshika mic, mwingine atashika kesho.
Yeah.
Yeah.
Shukrani.